Yes, kama kawaida pia mchezo wa kwanza Return of Champions kama ambavyo wenyewe walizungumza hivyo, anazungumzia klabu ya soka Yanga katika michezo mbalimbali ya kimataifa kwa mujibu wa Haji Manara. Hiyo ndo kauli mbiu ambayo walianzisha kwa ajili ya kuwapa wananchi imani ama tumaini kuelekea mechi zao mbalimbali pia, si ndio? Hasa huu mchezo ambao umeucheza katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, wakiakibili pia Rivers United. Ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 2016. Kwa hivyo ukikokotoa hapo utapata jibu kwamba wana miaka mingapi mpaka sasa hivi mwaka 2021 bwana. Hawa ndio Rivers United, ni timu ambayo iliungana na timu nyingine pia ikapatikana Rivers United, wakiwa na wachezaji mbalimbali wakina Uche, wakina Duru pia, ambapo jana alikuwa akitembea sana, yani moko to moko anasema hivyo, ama mtu na mtu. Moloko jana alikuwa anapenya penya, lakini ngoma ikawa ngumu kwake. Haya yote ni mchezo wa kwanza, pengine pressure ilikuwa kubwa sana kwa wananchi, lakini yote ya yote kocha ndo mara nyingi hutazamwa sana. Jana kama uliangalia vizuri, mabosi wote wa klabu ya soka ya Yanga walikuwa katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, alikuwa akiangalia mchezo kwa makini sana. Sasa achana hayo yote, pia Oscar Oscar kama kawaida, mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini Tanzania kutoka pale EFM, kama kawaida jamaa huwa haishiwi jambo kabisa. Inapotokea kuna mechi kali ama kuna kitu ambacho kimemgusa sana katika michezo, hasa katika vilabu vikubwa vya Simba na Yanga na vilabu vingine, amekuwa akitoa maoni yake akiandika kwa nafasi yake mwanahabari, lakini pia akikosoa inapobidi, kwa sababu ndo kazi zote hizo za mwandishi wa habari. Oscar Oscar ameandika yafuatayo pia kwenye Instagram yake, na hii ni maalum kwa mashabiki ambao wanafuatilia michezo hasa kwenye ukurasa wake. Pia ameandika, kila mtu kwenye nchi hii kuna namna anaishabikia Simba kimya kimya. Umeelewa vizuri alichokiandika hapa? Yaani kwenye nchi hii kila mtu basi ana namna yake kushabikia Simba kimya kimya. Imekuwaje huyu jamaa unaweza ukaamini pengine yupo upande fulani, lakini pia kufuatilia vizuri kuna kitu ambacho anakitengeneza, kwa maana kwamba ili upate ujumbe sawa. Sasa nadhani kwamba hii kauli inamgusa nani, kwamba kila mtu katika nchi hii kuna namna pia anaishabikia Simba kimya kimya, kwa jinsi pengine Simba wanavyokiwasha ni kuishabikia tu, umeelewa, lakini sio kwamba ni timu zao, ni namna ambavyo wanacheza wakiwa katika michezo mbalimbali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeah, ameandika hivyo, lakini jana mambo yamekuwa hivyo tofauti kidogo. Itakuwaje kwa upande wa klabu ya soka ya Simba? Oscar Oscar pia ametuachia kauli nyingine hapa. Unaweza kuandika hivyo, lakini akaandika hivi, Yanga wataendelea kupigwa hadi wakafute kesi ya Morrison. Umeelewa vizuri? Akatoa utani mwingine Oscar Oscar. Umeelewa vizuri? Sasa hapo anatukumbusha kuhusiana na kesi ya Morrison mpaka waifute, utaendelea kupigwa mpaka waifute hiyo kesi. Ameandika kabisa Oscar Oscar. Hiyo ni kauli nyingine pia ambayo inamhusisha Morrison na klabu ya soka ya Yanga kwamba Yanga watazidi kupigwa. Lakini kuna kauli nyingine ametuletea, ameandika kwamba return of aibu. Sasa tofauti na Return of Champions, yeye akaongeza kwamba Return of aibu, akaweka alama ya mshangao bwana Oscar Oscar. Wewe unasemaje kuhusiana na hicho ambacho Oscar Oscar amekiandika hapo katika hizo kauli zake tatu ambazo sasa hivi zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya klabu ya soka Yanga jana kuangukia pua katika mchezo wao muhimu kabisa wa kwanza wa awali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Umeelewa vizuri. Kwa hivyo cha msingi na cha maana ni hayo tu, kama ambavyo mmefuatilia mchezo wa jana, ngoma ilikuwa ngumu sana, pia nafasi ambazo wamezikosa Young Africans zaidi sana, pia jamaa wamecheza sana, sana kwa nidhamu, lakini sio timu ambayo ni kali sana kwa uono wa mpira kabisa, ama kwa tathmini kwa jicho la mpira, lakini ni timu ambayo inacheza sana kwa nidhamu na imetumia sana pia nafasi ambayo imepata moja, ukabaji wa nidhamu na maisha pia yakaendelea sana. Kwa hivyo Young Africans wana kibarua kizito katika mchezo ambao unakuja, mchezo mwingine ambao utapigwa juma moja baadaye, sawa bwana, katika ligi ya mabingwa barani Afrika.